Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Hadi hivi sasa tumecheza mechi 4, tumepata ushindi katika mechi zote. Hatukupata ushindi kirahisi, ulikuwa ni wa jasho jingi na discipline ya kutosha. Tunashukuru mpaka sasa hivi, alhamdulillah. Na hapa sifa ziende kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil pamoja na wenziwe kina Mwalimu Kaze na wote waliopo katika benchi, madaktari, walimu wa viungo, walimu wa makipa, manager, kit manager. Hawa wafanya kazi kubwa sana kusema kweli. Usione kobe yuko juu ya mti ujue kapandishwa. Kwa tunapotoa pongezi na kuwasifu na kuwapamba wachezaji wetu, lakini lazima tujue kuna kazi imefanywa kutokea kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil. Watu wanasema hii falsafa ya passing game mbona imekuja ghafla sana? Hapana, iliandaliwa. Nabil yupo hapa sasa, nadhani aliingia mwezi wa ngapi? Mwanzoni mwa mwaka huu, sio?
Miezi 6 kamili.
Alafu akaungana tena na kocha Kaze. Kwa hiyo watu wanajua hawa timu na good luck walipata quality players wanaoelekezeka. Ndio hiyo unaoiona passing game, na sio ile passing game ya kucheza nyuma tu mnakaa. Ndio kuna watu wanacheza hapo, wao wanacheza passing game. Hayo mnakaa katika eneo lenu hapana. Passing game tunakwenda mbele.
Tukishindwa tunarudi afu tunakwenda tena.
Hii inaitwa PPP. Pasia. Kwanza pokea, pasia, alafu pita mbele. Unapokea, unapasia, alafu unapita mbele. Sio unakuwa ile unapiga mapasi tu ya pembeni pembeni tu, pe, pe, pe. Hapana. Kwa kusema kweli tuwapongeze sana benchi la ufundi kwa kuishirikisha vizuri filosofi ya PPP kwa wachezaji. Imeingia. Yaani unaiona imeingia. Hatufanyi kwa kubahatisha. Tumefanya hivyo mechi ya Ngao ya Jamii na mechi zilizofuata, lakini tukaset standard ya goli la Yanga linavyotakiwa kuwa. Haitakuwa kila wakati, wakati mwingine tutapata set pieces tutafunga, lakini ile ndio standard. Tumefanya hivyo mechi na KMC kule Songea, setup zilianzia kwa goalkeeper, ta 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 ta, wakenda wakifika kati, wakiona irudi narudi tena ta ta ta, narudishwa tena Diarra ta ta ta, mpaka tukaweka. Akapata Feitoto akakunjuka. Juzi tena ta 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 ta, inakwenda kwa Juma Shabani, inarudishwa hapa Bangala na tan tena nampa Dickson, Dickson na tan, Bangala anapoa tena anapeleka pembeni. Mwamnyeto anakuja anamwachia Bangala, na sio tena Mwamnyeto anamwekea Feitoto, ana fenti anaingia ndani, anamsetia Yakuba, Yakuba anaweka kila pass, shughuli imeisha. Si mara nyingi unaweza ukaona aina ya magoli yale katika nchi yetu. Alafu kwa kurejewa, sio kwamba unafanya kwa bahati mbaya kwamba umefanya mechi moja umefluke. Hapana. Hapana. Ile sio fluke. Huwezi kufanya fluke mara mbili Sheikh, au mara tatu. Ta ta ta. Hiyo ile PPP imeingia na tutakuwa tunaiimba sasa hivi. Kuna wakati washabiki wetu inabidi sasa wahanikize PPP, wote watakuwa wanaimba jukwani. Wakishaka hivyo, manake wachezaji na kocha elewe kwamba hapa sasa wanataka goli lao na wanataka pasi zao. Lazima tuende na philosophy hizo. Tutakuwa tunaimba kuna wakati P P P. Hapo ikipigwa hiyo maana yake ni 1 2 3, ni sambusa tupu tena za nyama. Acha kushughulikia sambusa za miogo baadaye unakaa meno yanauma. Hapana.
Nyama yenyewe ya kusaga, steak. Hii ndio Yanga Afrika. Kazi kubwa inafanywa na wachezaji wetu mpaka sasa hivi, lakini lazima tuelewe hii ni marathon. Ingawa mimi niliwahi kuzungumza siku moja na mwanariadha maarufu sana wa zamani, wakati ule bado mimi nikiwa kwenye maredio nilifanya naye interview. Anaitwa Juma Ikangaa. Juma Ikangaa alikuwa mwanariadha mkubwa sana nchi hii. Kubwa sana, alishinda sana hizi si Tokyo Marathon, Boston Marathon, New York Marathon. Kwa anashindana na Mkenya mmoja ndio alikuwa mpinzani wake mkubwa anaitwa Ibrahim Hussein. Siku moja nilimuuliza kanali yule wa jeshi Ikangaa, siri ya mbio za marathon, je, inapendeza wewe uvizie vizie? Sababu ile ni kilomita 42. Yaani huo una delay, uwaache watu watangulie. Maanake hapa mimi naona kwenye marathon zetu za Tanzania huwa tuna watu wanaanza mbio hizo, akishafika raundi mizunguko minne tu kakata upepo. Je, inapendeza uanze vizuri au uanze kwa kuvizia vizia? Akaambia Sheikh, kama una uwezo hapa from starting, hapa point ya kwanza ile tap, unatakiwa uanze kulead. Aliniambia Mwalimu Ikangaa. Yaani huku mwanzo kama wewe uko sawa sawa kabisa. Namjua yule Kitenge wa EFM. Shekhe yule ukishindana naye kukimbia na kuua na kupasua kidari chako. Sababu ule mchana kama hii sasa hivi ndo anavaa raba anaanza kukimbia. Anatoka EFM anakwenda mbio mpaka Utemeke. Kila siku hapo anakimbia kwenye jua kali. Binadamu gani anakimbia kwenye jua kali? Sijamuona nchi. Shekhe yule sasa ni kama wanariadha wa marathon wale wakubwa. Kukimbia kila siku kilomita 30, 25, kazi kubwa anafanya Maulidi. Yule ushindane naye shekhe. Kuna mtu juzi aliniambia alikuwa naye Uingereza mwaka jana kwenye kipindi cha baridi kali cha Disemba, wakaanza kukimbia. Sasa jamaa alikuwa na mbwa wake, kimbwa kidogodogo hivi, na Kitenge na rafiki yake. Yule mbwa na ule jamaa wote wameishia njiani, Kitenge kama hizo ile shule. Alafu kwenye baridi afu yeye aishi kule ameenda tu. Yaani mbwa kashindwa, yule jamaa kashindwa, Kitenge kawaangusha. Sasa hizo ndio aina ambazo ya mbio zinavyotakiwa ziwe. Sisi si kwamba tuna maana kuna maneno yanasemwa semwa na kama ilivyo desturi nchi yetu hii, kuna watu kazi yao ishinda inafanya press. Sisi tunahamasisha watu wetu waje uwanjani, alafu hata kuchaguliwa jambo la kusema wala nani anatupangia sisi. Kwani tunaenda kusemea kwao? Tunasemea wenyewe, inauma nini? Nao si waseme. Sijana wamesema kuna timu imefikia Golden Tulip, kuna timu. Asanteni.